Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Na pembeni yangu hapa kushoto kwangu ninao maasimu ama mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa wakiwa na kuzungumza, maana walitamani kumuona shabiki wao kipendwa Harmonize ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Habari yako kiongozi?
Fresh brother.
Kwema kabisa.
Kwema brother.
Eh bwana, leo usi naona kwanza umekung'arisha yani kindakindaki.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema da, yani kama makolokolo siyaoni hivi.
Eh bwana, hii jezi kwanza walitengeneza kwa uelewa mkubwa. Alafu walitulia, ndio maana hata jezi haikuwa na shida sana, ndio maana waliuza vizuri. Kwa ajili jezi watu waliprinti inavyotakiwa.
Aha, okay. Labda tu kwa haraka haraka. Mimi nadhani nyinyi mlikuwa mna shauku labda kumuona shabiki kindakindaki mwana star Harmonize kwa sababu yeye ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia tunaona hakuwepo. Labda kwa upande wenu ikoje?
Kikubwa naweza nikasema hata mimi ni kitu nimekuja kupata mshtuko hapa nilipofika. Kulingana siku kama hii ya leo, Simba anacheza, Yanga anacheza huko uwanjani, ni siku kubwa sana. Tunaijua sana ikitokea siku kama hii. Lakini uwezo waamini mimi mwenyewe nilichokiona, hata wale kwa tunategemea kama unavyoona Harmonize ni watu kwa takiwa tuje watu support, ni watu watakuwa tuje, yani ni sehemu ilikuwa ziko sehemu lakini zimekuja kuwa kimya zaidi.
Hamasa haikuwepo kabisa katika vyombo vya habari. Vipi kwa upande wenu mnalizungumziaje?
Hilo nahisi wamelishindwa kulifanyia kazi kulingana kama wanavyosema, hata ukiangalia mfumo tuliokuwa nao sio ule wa shamla kama tulivyotoka Yanga Day. Yaani ni sehemu ilikuwa kimya sana. Na ukija kuangalia hata at least hata mashabiki asilimia waliojaa hapa mwa Yanga, wenzetu wengine upande wa pili tukajua wote tuwe shamla shamla, imekuwa asilimia chache sana.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumzia labda wangetaraji kumuona Harmonize ndani ya uwanja, lakini haikutokea hivyo. Lakini mbali na yote, tumeona wasanii ambao walishapita katika kwa sasa hawana soko. Labda kama ukimzungumzia labda mtu kama Juma Nature hana soko kwa upande huu kwa muda huu. Labda vipi kwa upande wenu, hii ni surprise au wamefanya nini, au kuna hujuma fulani ambayo imetokea?
Kikubwa tu mimi kwa Juma Nature kwangu sio surprise. Kwa ajili surprise ni kitu yani sicho kigeni, kitu kipya. Kwa hiyo ninapomwona mtu kama ule naona kama tayari kama ni mfumo watu wametumia ustaarabu sio. Kwa ajili unaposema Simba anacheza, Yanga anacheza, ni sehemu tayari maandazi yake yanaeleweka na mshabiki tunamjua tuko naye Yanga tunamjua kabisa. Kwa hiyo ninapomwona mtu kama huyo naambia surprise kwangu mimi haina maana kwanza.
Labda wewe unadhania kwa upande wako kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, ni mchezaji, ni msanii gani ambaye labda angekuja kwa upande wako ungekupa mashaka au mashiko zaidi ya wewe mpaka muda huu tunavyozungumza ungekuwa tayari umeshakalia kiti chako pale na kutazama kabumbu?
Ni kweli mimi kama ningeweza kumuona Harmonize pale ndani, kwa ajili ni mtu anajua uwepo wake na anajua na si uwepo wetu. Na ndio maana mpaka saizi niko ndani sijaona chochote cha kuingia. Mimi nilikuja hapa toka saa 3. Lakini niliona haina maana yote ndani. Sioni shamla yote ile amana tunayotakiwa. Kwa ndio maana mwisho wa siku mpaka saizi niko ndani. Hata mzuka kuingia ndani sina, hapa nyewe na mawili. Niingie au siingie, na tiketi zangu nazo. Lakini kile cha hamasa kwa natakiwa nikione bado kinakuwa kigumu. Kwa ajili ni timu yangu Yanga Africa, nitaenda tu kucheki timu yangu, lakini kuna wakati kama supporter mashabiki inatakiwa tupate faraja kwa watu kama Harmonize, na ni watu tunatoka nao mbali kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo wakati kama lazima tuwe nao, iwe supporter kubwa.
Yapi unaweza kumwambia Harmonize anayekutazama? Labda ni nini labda ambacho angefanya, labda huenda labda angehamasisha wananchi siku ya leo, labda tungeona labda umati wa watu ungejaa.
Mimi nahisi uongozi wetu tunapokuwa na mikataba na mtu, tunapoongea naye kama ni mtu kama anasupport kama Yanga, anasupport kama Simba, nahisi tuwe naye moja kwa moja, tusilete ule ujanja ujanja, mtu huyu siku yote leo mnamchukua, kesho amchukui. Kwa watu wengi wana ile mambo ya figisi figisu.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema eti ile siku ya mwananchi kuna vijisenti senti fulani vile vilitembea kwa Harmonize. Ndio maana leo inaonekana Dar es Salaam Young Africa hawajampelekea mzigo Konde Boy. Ndio maana leo hawajaweza kutokea. Vipi hii kwa kweli labda inaweza kuwa na mashiko?
Hii kwangu mimi haina mashiko kulingana siku zote unaweza ukapewa pesa, lakini kama kitu umekipenda, pesa haina thamani sana. Ni kama leo mtu mimi aje anishawishi niachane na Yanga anipe pesa, lakini bado mapenzi yangu yatabaki wapi? Kwa hilo mimi siliweki sana active. Ila mimi naangalia hili alioshindwa kuja huyu. Ni kweli watu wanakuwa na mambo mengi hapa na pale, lakini mwisho wa siku game inabaki pale pale.
Kwa hiyo huenda kama akawa ameshindwa kufika kwa sababu ya hela hajapewa.
Hilo sio kwangu mimi, sio tija sana. Labda wewe na mambo binafsi au kuna mambo kapishana na viongozi hapa na pale. Hilo nalielewa.
Ni dakika ya 10 lakini ya mchezo kiongozi. Maneno hayo hayo unayozungumza na kuomba mengine uyahifadhi kwa sababu kuna dakika zinazokuja. Naam. Naam.
Ngoja kwanza niongee kitu.
Hebu ongea kitu.
Na ndio maana leo nimekuwa mzito kuingia uwanjani kwa sababu tulikuwa tunajua nini kinachotokea. Na mpaka sasa hivi bado tuna goli moja kipindi cha kwanza, yani inakuwa 2-2.
Mbili kivipi tena? Mbona sielewi?
Inakuwa 2-2. Sasa tunaongoza.
Unaongoza bao moja dakika ya 10 ya mchezo.
Ndio.
Lakini kabumbu halijaisha. Simba wana kawaida ya kupiga comeback.
Kapumbu kitu gani kulikuwa na yule mkongo kapaka, mbona sasa tuongei? Kapumbu mtoto mdogo tu. Huu mchezo unahitaji hasira. Ushanielewa? Tunachokifanya sisi tunakijua.
Endapo Simba ikatokea wakashinda mechi ya leo, furaha yako ambayo hii ya uongozi itakuwaje?
Huwezi kusema ikitokea wakati sisi ndo tunaongoza.
Kuongoza katika mchezo si jambo lolote, kwa sababu tushashuhudia watu wanafanya comeback na wanarudi na wanapata matokeo.
Na hiyo comeback unayozungumzia wewe sio kwa timu hiyo ya Simba iliyokuwepo uwanjani.
Wewe ulitaraji Simba gani labda ambayo iweze kufanya comeback?
Angalau comeback ile ya kina Chama, Miquissone ile ingetusumbua, sio comeback ya watoto wadogo wavulana kibao. Wewe kipa anakuwa Manula, Manula anakuwa beki. Huyo huyo Manula anakuwa kipa. Toka lini huko comeback inatokea wapi?
Sako na Banda wakuogopeshi kuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Sako mtoto mdogo, Banda ndo usiseme. Yaani unavyomtaja Sako, hebu na wewe akili yako inatakiwa ifanye kazi. Sako mvulana kwa wanaume hapo. Yaani hapo kuna wavulana na wanaume, huyo mvulana.
Aucho anafanya kazi ndani.
Sio Aucho tu. Yaani mimi ninavyokuambia vipi, wao walivyofikiri ITC za wale wachezaji wengine wakafikiri hapa watu kuwepo ndio sasa ndio maana leo unajua sisi tunakwambia tulichokuwa tunakifanya tunakijua. Mlango tulioingilia sio mlango ambao tunatakiwa tuingilie siku zote. Kwa sababu sisi tunawajua wao, alafu sisi tunajua tunataka nini hapa. Yaani tunataka tuoneshe advertise kuanzia leo hapa.
Tutarajie yapi kuelekea ligi kuu? Maana Jumatano mnaenda kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wanaonekana na wenyewe pia wamesajili.
Kwa Yanga matarajio ni mazuri kwa sababu kwanza, yani sasa hivi kikosi chetu sio cha mdomoni wala sio kikosi cha kwanza. Sisi kikosi chetu cha wanaume wacheza mpira. Kuna wacheza mpira na wacheza chandimu. Sisi wanaume wetu wacheza mpira. Ushanielewa? Yani football ndo wanaume wetu. Hao watoto wavulana wadogo wadogo, yani jambo lao, yani sisi tunaonesha advertise kuanzia hivi leo. Yani kwamba leo hii ndo waone kwamba sisi ndo Yanga, afu Yanga ndo imeamua.
Kwa hiyo tutarajie kutoa ubingwa msimu huu 2021 2022.
Ukisema tutarajia ni kitu ambacho hata sisi tunasema tunatarajia, kwa sababu hata ubingwa ulioisha ule sisi golikipa tu ule ndo aliotuuza Meta Chamnata. Meta Chamnata akatupotezea pointi 9 ambazo zaidi tunaonekana kabisa zile pointi kama tungezikava sisi ndo tulikuwa mabingwa. Lakini yeye kaamua kuleta utoto, alafu matokeo yake unamuona anaenda kucheza timu ambayo haina tazi na yeye.
Yangu ni hayo tu, maana mpira ni dakika 90. Simba huko amewaka.
Sio dakika 90, ongeza hata 120 ziwe.
Una uwezo wa kwenda, mnyama anang'ata.
Hawa watu sio mnyama huyo.
Mnyama yupi?
Huyo mnyama huyo kashaka tuamkia na kibubutu, yani mnyama huyo tafikiri sungula. Unaposema mnyama malizia na sungula. Huyo kakatwa mkia kabaki na kibubutu, hatusumbui sisi huyo.
Hii ni dakika tu ya 10 tu ya mchezo. Mashabiki kama hawa wanang'alang'ala, wanarukaruka. Ehe, niambie.
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri na tumejipanga kwa ajili ya msimu wa mwaka huu. Yaani hakuna anayetubabaisha.
Dakika ya 10 unaongoza, mpira hujaisha.
Mimi naongoza ndio mwanzo mwisho yani. Mwanzo mwisho yani kombe lazima liende Jangwani.
Umuogopi Sako wala Banda?
Nimuogope Sako nani? Sako mtoto mdogo sana huyo.
Na Kanuti naye.
Kanuti nani huyo? Kanuti kwetu nini?
Okay, kwa haraka haraka labda kwa mfano wewe ungekuwa kocha leo hii katika kikosi kile cha Wekundu wa Msimbazi, ungemchukua nani angaenda kufiti pale kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa first 11 kwa sasa?
Kwa sasa hivi hamna, sijaona. Bado sijaona butu kabisa wale, wote butu.
Hata Tadeo.
Hamna kitu pale, wale wacheza faulo tu wale, mjomba.
Hadi Tadeo, Tadeo ni nani?
Yaani ni wacheza faulo tu wale.
Tadeo mcheza faulo.
Mcheza faulo tu.
Sasa wewe unafikiri Tadeo na Aucho ni wewe ungekuwa kocha, una kati ya Tadeo, kati ya Aucho na Tadeo unamwacha nani, unamchukua nani?
Sasa mjomba, we kitu kinaonekana kabisa, mimi namchukua Aucho. Aucho ni mwache tena mjomba.
Fundi.
Fundi.
Midfield.
Ya, yeah, yule fundi.
Ya Rwanda.
Fundi. Yaani fundi yule usipime.
Mpira dakika 90. Nakuomba usikimbie.
Mimi sikimbii, nipo.